Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sabato ya pekee leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu sana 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 sana. Daktari ametoka kutufundisha kitu kizuri, kubali kuachilia ili uwe na afya njema. Kubali kusamehe ili upone. Yaani wewe unayechukia ndiye unayeumwa. Afu unayemchukia anaweza kuwa hata hajui kama umemchukia, hajui kama una hasira na yeye. Mwenzio ana amani, ana afya, anakula, anashiba. Halafu wewe kwa sababu kuna kakitu umekapandikiza rohoni, unaumwa. Presha yako inapanda, presha inashuka, unashindwa kulima vizuri shambani. Kwa nini? Una vitu umetunza moyoni ambavyo ukiviachilia wala hupungukiwi kitu. Samehe na uachilie, uwe na afya njema. Tuombe kwa ajili ya somo la kaya na familia. Tuombe. Sante Bwana Yesu, sante kwa upendo wako, sante kwa wakati huu, sante kwa kutuleta mbele zako jioni ya leo tunapokwenda kujifunza kwa ajili ya kuimarisha kaya na familia zetu. Uwepo wa Roho Mtakatifu uwe katikati yetu. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupungiane mikono wale ambao tuko na amani, tuko na furaha, mbarikiwe sana. Somo letu la leo katika kitabu chetu hiki kizuri kinachoitwa Nuru Safarini linasema mwito wa kuwa na kiasi maishani. Mwito wa kuwa na kiasi maishani. Daktari anapotuambia tusamehe, maana yake ni kwamba hata hasira inatakiwa iwe na ukomo, iwe na kiasi. Mwanadamu ambaye hakasiriki hajakamilika. Yaani kama una akili timamu na una afya njema, kuna wakati unachukia, lakini huko kuchukia basi uwe na kiasi. Biblia imesema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu, lakini kuna mahali Biblia imesema jua lisizame na uchungu wako ungali kifuani mwako. Leo tunajifunza mwito wa kuwa na kiasi maishani. Tumekuwa tukijifunza wiki nzima malezi ya familia, malezi ya watoto, majukumu ya mtoto kwa familia yake, majukumu ya mtoto kwa jamii, majukumu ya baba na wazazi kwa pamoja katika familia. Leo tunajifunza mwito wa kuwa na kiasi maishani. Kwa nini neno kiasi linaingia kwenye kaya na familia zetu? Tunalea watoto. Mimi nimewaambia wiki nzima tunalea familia zetu. Mchungaji wangu mmoja aliwahi kuniambia, wewe unalea waume na wake za watu nyumbani kwako, na nilimuelewa sana. Tunalea familia za watu baadaye. Tunafundishwa leo mwito wa kuwa na kiasi maishani. Sisi kama wazazi, sisi kama walezi, kwa nini tunajifunza kuwa na kiasi? Vijana, kwa nini tunajifunza kuwa na kiasi? Lakini kwa nini tunajifunza kuwafundisha watoto wetu kuwa na kiasi? Wakati mwingine unaweza ukashangaa, kwa nini niwe na kiasi mimi? Unakuwa na kiasi kwa sababu kuna mtu amekuweka mbele yake kama kioo, anakuona. Na anapokuona kama hauna kiasi, atatenda mara mbili ya vile unavyotenda. Siku moja nilimwambia mzazi mmoja nikiwa ninafundisha mahali fulani, wafundisheni mabinti zenu kuwa na kiasi. Wafundisheni mabinti na vijana wenu kuridhika. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu umeharibika leo, kwa sababu watoto wetu hawana kiasi, hawajui kuridhika. Mtoto anakwenda shule, ni kweli umempatia 500, anajua kwamba ile 500 ndio uwezo ulionao mzazi. Kwa sababu hujamfundisha kuridhika, akipewa tena na mtu mwingine 2000 atachukua. Hujamfundisha kuridhika, hujamfundisha kuwa na kiasi. Na huu ndio mwanzo wa familia zetu kuharibika. Kiasi hakipo maishani mwetu. Fungu letu linalotusaidia katika somo la leo Linatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6, ni mafungu mawili tu, fungu la 19 na la 20. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 fungu la 19 na la 20. Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Biblia iko wazi kabisa. Tumtukuze Mungu katika miili yetu ni pamoja na kuwa na kiasi. Daktari amezungumza hapa sana wiki nzima. Kama tulimuelewa, tunatakiwa kuwa na kiasi kwa kila jambo. Ulaji wetu, unywaji wetu, vyovyote vile tunavyoishi, mtindo wetu wa maisha, kiasi kinapendekezwa kwetu, kwa sababu kaya na familia zetu zitakuwa bora kama tukiwa na kiasi. Tunalea vijana, tunalea watoto. Ngoja niwaambie kitu kimoja chepesi sana, halafu mkisikiliza hiki kisa mtaelewa kwa nini ninawaambia kiasi. Tumepewa mwito wa kuwa na kiasi. Mama mmoja kule kwetu, huko nilikokulia, sitaki kuwatajia ni wapi, huko nilikokulia mimi, alikuwa na watoto wake wa kiume wawili, hawajaachana sana umri. Halafu na katoto kingine kadogo ambako ndo kalikuwa kamezaliwa, ni kadogo kabisa, bado ni kachanga. Wale watoto holiday kama hivi, msimu wa likizo kama huu, ni movie za ngumi, ni movie za vita, asubuhi mpaka jioni. Wanawekewa movie za watu wanauana, wanawekewa movie za watu wanapigana risasi, wanachomana visu, wanakatana mapanga, asubuhi mpaka jioni. Na Mungu wetu alivyo mwaminifu, yule mama akawa anapata nafasi ya kuambiwa na watu. Kuna bibi mmoja alikuwa anapita tu pale kwake. Yule bibi ni kama alikuwa anatumwa na malaika. Akipita anasikia ndani kwa kutu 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 kutu. Nini? Watoto wamewekewa movie, wametulia kabisa, wamekaza macho, wanaangalia. Yule bibi kila akipita anamwambia, mwanangu, hivyo unavyowekea watoto sio vizuri. Na wamama wa Kiswahili wana maneno mengi. Akamwambia, usinifundishe, usinifundishe kulea wanangu, usinifundishe. We bibi umetumwa, pita nenda na zako. Bibi wa watu siku ya kwanza akapita akaenda. Siku nyingine akapita tena, mwendo ni ule ule, anasikia huko ndani, na ameweka bahati nzuri sauti kubwa inasikika mpaka nje, ni vurugu, ni vurugu, ni mapanga, ni nini huko ndani, ni bunduki bunduki, watoto wanaangalia. Asubuhi akamwambia, hizo movie unazowawekea watoto mama sio nzuri, usinifundishe. Alafu unanifatafata sana, nilishakwambia usinifundishe kulea watoto wangu. Yule bibi akaenda. Yule mama alipata tukio moja la ajabu, akawapoteza watoto wote ndani ya siku moja. Mtoto mmoja siku moja akajaribu vile anavyoviona kwenye movie, akachukua kisu. Ndani movie inaendelea na yeye yuko ndani na mwenzake, kajaribu jaribu, wanafanya kama wanapigana mieleka, akamchoma yule mwenzie kisu. Mama anaposikia zile kelele, alikuwa nje anaogesha mtoto kwenye beseni. Kilichomtokea yule mama, akasahau kama yule mtoto ni mdogo, akamuacha kwenye beseni, akakimbia ndani. Anapokimbia ndani, anapishana na mwanaye yule, anatoka nje, anakimbia, anamuwahi aliyechomwa kisu ndani. Aliyekimbia nje alikimbia moja kwa moja barabarani, na kwa bahati mbaya akagongwa na gari akafa. Ni kisa cha ukweli. Elewa kwa nini tunakuambia kiasi maishani. Yule mtoto amegongwa kule barabarani, amekufa. Huyu aliyechomwa kisu anambeba mbio mbio, amkimbiza hospitali. Anafika hospitali anakufa. Ndipo anakumbuka niliacha mwingine kwenye beseni la maji. Anarudi anakuta na yule naye amekufa. Sijui mnanielewa. Watoto watatu ndani ya siku moja. Kwa nini? Alionywa mara kadhaa, hiki unachowekea watoto sio kizuri. Na yeye akasema usinifundishe kulea watoto, usinifundishe.
Matokeo yake anaanza kulia, nitamwambia nini baba yao akirudi? Maana baba yao alikuwa amesafiri. Nitamwambia nini mume wangu akirudi? Kuwa na kiasi. Lakini mama huyu kama angalisikiliza sauti ya yule bibi aliyekuwa anapita tu kama mpita njia, akasikiliza maonyo yale, yalikuwa ni maonyo ya malaika wa Mungu, pengine angenusuru watoto wake. Mama mwingine alipoteza pia mabinti zake watatu kwa siku moja. Ajali ya moto niliyoshuhudia kwa macho yangu, kutokuwa na kiasi. Huyu mama alikuwa anauza pombe za kienyeji jirani yetu, nyumbani kwetu. Halafu kuna baba mwingine ambaye ana mke wake. Yule baba akawa ana uhusiano na huyu mama. Na huyu mama si kwamba hana mume, ana mume, ila mume wake amesafiri. Mke wa yule mwenye gari akawa anamwambia, nakuomba sana, niachie mume wangu. Mbona unanitendea hivi? Kwa nini unanitendea hivi? Yule mama anamwambia, kama unaona ni wa thamani, mfungie huko nyumbani kwako. Akakosa kuwa na nidhamu, akakosa kuwa na kiasi, akakosa kujua kwamba anamkosea Mungu. Kwanza anapika pombe gongo, biashara yake ndio ilikuwa hiyo, anauza. Halafu anabeba baba wa familia nyingine, ana kazi ya kuja kumbebea yale madumu yake ya gongo, wanapeleka sokoni usiku. Kilichotokea siku moja, yule baba amekuja pale usiku. Yule mama akawaambia wanaye, na waomba mlale chumba kimoja, halafu mimi naenda sokoni kwenye biashara, nitarudi asubuhi. Watoto wake wa kike watatu wakubwa na mdogo naye ni wa kike na kamoja ka kiume kadogo, wote akawaweka chumba kimoja. Yule mwanamume amefika vizuri, akapaki gari yake nje, akachukua chemli, gari haina mafuta, akasogeza pale ili aongeze mafuta kwenye gari waondoke. Wakati anaongeza mafuta kwenye gari, gesi ile, ule mvuke wa petroli ukaingia kwenye ule moto wa taa, taa ikalipuka. Kilichotokea, kumbe wakati mama anatoa madumu ya gongo ndani, kuna matone matone yamedondoka. Gongo ni kama petroli. Ule moto umewaka kwenye gari ukafata matone yaliyotokea ndani, na chumba bahati mbaya ambacho kinatunza mapipa ya hivyo vitu ndimo walimolala watoto. Moto ukafata yale matone ukaenda kule walikolala watoto. Walichoropoka watoto wale wadogo wawili wakakimbia, wakubwa wanatoka, moto umezingira mlangoni, hawawezi kutoka. Wakapiga kelele, mama tuokoe, tunakufa. Mwanaume alipoona moto unawaka akawasha gari akakimbia. Kabaki mama sasa, anaingia anatoka, anaenda dirishani, anawaona watoto wangu hawa hapa dirishani, siwezi kuwatoa, kuna nondo. Anarudi kupiga kelele, jamani nisaidieni, mpaka tunafika pale eneo la tukio, watoto wamewaka. Watoto watatu kawapoteza kwa siku moja, mabinti wakubwa. Kwa nini? Angeweza kuwa na kiasi, angeweza kumwogopa Mungu, angeweza kunusuru watoto wake, lakini tukio hili baya ambalo siwezi kulisahau maishani, niliwashuhudia wale watoto wanatolewa, wameungua. Kosa lilikuwa la nani? Kosa lilikuwa la mama yao. Vipi kama angesikiliza sauti ya yule mama aliyekuwa anamwambia, tafadhali ninakuomba niachie mume wangu, niachie familia yangu, tafadhali dili na familia yako, nakuomba. Tumeambiwa asubuhi tusitembee peku, kuwa na kiasi. Kwa hiyo unapokuwa na kiasi, wewe kama mzazi, ukikumbuka kwamba mwili huu sio mali yako mwenyewe, tulinunuliwa kwa thamani. Na kwa maana hiyo basi tunatakiwa tukumbuke kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tusiharibu. Tunapokuwa tukijilinda sisi, tutawalinda hawa watoto ambao wanakufa wakiwa hawana hatia, wanaumizwa kwenye jamii huko kwa sababu sisi tunakosa kiasi.
Niliwaambia juzi, hata kama hali yako ni mbaya, lea watoto wako. Hata kama unaishi kwenye mazingira magumu, kumbatia hawa vifaranga wadogo ambao ukiwaachia kuna mwewe huko nje watadaka. Lakini tunapoendelea kujifunza haya, tunapojifunza mwito wa kuwa na kiasi, leo ninawakumbusha kitu kingine kizuri kabisa kwenye malezi ya watoto wetu. Wanaona tunachofanya, wanajifunza kwetu. Tukiwa na kiasi, tunalea watoto walio wazuri ambao baadaye watajua namna ya kuishi kwa kiasi maisha yao yote. Biblia imetuambia wazi, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha, hataiacha hata atakapokuwa mzee. Unaweza ukalea vizuri na baadaye akakengeuka, ukasema mbona nilifundisha, mbona nililea, mbona nilimwambia. Endelea kumuombea kwa sababu ulimfundisha. Ataenda huko shule, atakutana na makundi, atakutana na wenzake, watajaribu kumbadilisha tabia yake, lakini kama ulimfundisha, akilini mwake, moyoni mwake, Roho wa Mungu atakuwa anamwambia hivi, umesahau wewe ni Mwebrania? Hivi umesahau wewe ni Mwadventista? Hivi umesahau nyumbani ulifundishwa hili ni kosa, hii ni dhambi? Atakumbuka. Leo niwakumbushe pia kiasi kwa namna gani pia kwa watoto. Kuna wazazi tumelea watoto hata yai la bata lina nafuu, tunaona ili yai likiguswa bata atakataa kuliatamia. Wale wanaofuga bata huko majumbani wananisikia, wanaelewa. Sisi Waadventista hatufugi, unaweza usinielewe. Yai la bata ukiligusa hilo yai haatamii tena, analisusa, na ndio tabia ya bata. Kwa hiyo kuna watoto tumewalea kama yale mayai ya bata, kwamba ukiligusa tu ili halitakuwa yai tena, hata liatamia litakuwa visa, hivyo hivyo hivyo. Tuwafundishe watoto kuwa na kiasi, mpatie kile kilicho ndani ya uwezo wako. Anataka juisi, mmefika dukani, analilia juisi. Kwa muda huo huna pesa ya juisi, huna. Usilazimishe kumkopa mwenye duka kwa sababu mwanangu analilia juisi. Usilazimishe. Mfundishe kujua, leo sina pesa ya kununulia juisi mwanangu, wakati mwingine nikiwa nayo nitakununulia. Sawa mwanangu mzuri, sawa. Rudi nayo nyumbani. Biblia imesema tusiwanyime fimbo. Haimaanishi kwamba basi ndio tupige kwa nguvu sana, hapana. Wakati mwingine akililia sana kitu, na unaona kuna watoto wana tabia ya kipuuzi, analala chini, anasugua miguu kabisa, anagalagala kabisa, na wewe unasema huu ananiaibisha huyu. Baba, naomba kwa kajuisi hapo, nitakuletea hela kesho. Unaingia deni lisilo na sababu, kwa sababu kuna mtu pembeni hapa analia, anagalagala. Siku nyingine atajua nikilia napewa, na atalia kwa sababu amelia akasugua sugua miguu chini, na wewe ukakopa ukampa. Ajifunze kuwa na kiasi, ajue leo mzazi sina, sina, siku nikipata, na kweli ukipata umpatie. Watoto ni waaminifu sana, ukimfundisha akaelewa, ukimwambia mwanangu leo sina hiki, nikipata nitakupatia. Ukipata mpe kweli, aone kweli leo baba amepata na ametuletea juisi, maana aliahidi akipata pesa atatuletea juisi. Mletee, lakini mfundishe kuwa na kiasi. Tunakuza mabinti, tena hawa ndio wanaingia kwenye shida kabisa, kwa sababu hawajafundishwa kuwa na kiasi. Ameenda kule nje shuleni, ameona mwenzake amevaa, amependeza, anakuja mama, baba, niliona kitu fulani baba kizuri, nimekitamani. Pima na wewe kama mzazi, angalia kina madhara? Hapana. Nina uwezo wa kufanya? Ndiyo, mfanyie, kwa sababu mtoto anatakiwa kuhudumiwa. Kama kile kitu kina madhara, mwambie mwanangu, hata kama umekipenda hiki sio kitu kizuri. Madhara yake pia mfundishe, ni 1, 2, 3. Mwanangu, hiki siwezi kukufanyia, na ajue kwamba huwezi, na usimamie hapo.
Mara ya kwanza ataona kama unamuonea, kwa nini umeninyima ninachotaka, lakini baadaye akifikiria na yeye ataelewa, ataona kumbe baba alininyima hiki, alikuwa na sababu ya msingi sana. Mfundishe kuridhika, mfundishe kuwa na kiasi. Nakumbuka mama yangu aliwahi kuniambia, mwanangu, ridhika na ulicho nacho. Mfundishe kwamba hiyo nguo unayovaa ya mtumba, ridhika. Kuna wenzio hata huo mtumba hawapati. Tumezoesha watoto zawadi za birthday. Ni kweli mtoto katika siku yake ya kuzaliwa anatamani aone keki mezani. Kama hauna uwezo basi hata apate kawali, umwambie mwanangu, heri ya siku yako ya kuzaliwa, ufanye vitu vizuri. Mfundishe kuwa na kiasi. Siku ukiwa huna utashangaa. Tuko kwenye msimu wa sikukuu sasa hivi, na mnaona ukienda huko sokoni Mwanjelwa, wazazi wanapishana kama nyuki madukani, tunapambana kununulia watoto magauni ya sikukuu. Ni kweli, ni sikukuu ziko hapo. Uwezo wako je, unakidhi au ndo unaingia kwenye vikoba unakopa ili uveshe watoto sikukuu? Fundisha watoto kuwa na kiasi. Sikukuu zingine acha zipite kimya kimya. Alafu unawaambia wanangu, leo ni sikukuu, yes, leo ni mwaka mpya, ni tarehe 1, lakini sina hela. Na kwa sababu sina, tutapika chakula cha kawaida kama tunavyokula siku zote, tutamshukuru Mungu, tutakula na sikukuu itapita. Fundisha wanaokuwa na kiasi. Maisha yana kesho ambapo unaweza kuwa huna, na sio tu huna, hakuna mwenye garantia ya maisha kwamba ataishi milele, hayupo. Vipi kama hujamfundisha mwanao kuwa na kiasi, na kwa bahati mbaya umeanguka, umelala mauti? Umelea kizazi cha aina gani? Mtoto azoee kula kilichopo, labda awe na allergy, awe na mzio, Kiswahili cha kawaida, awe anaumizwa na nyama labda au dagaa, kila zinamdhuru, huyo sawa. Mimi nyumbani kwangu huwa nawaambia utakula kilichopo, na wameridhika hivyo na wamefundishwa hivyo. Yaani huwezi kuamka tu asubuhi ukaniambia mimi sitaki kula ugali na dagaa mimi. Alo. Yaani utakula kilichopo kwa sababu unajifunza maisha ambayo kesho sipo mimi mama yako, kesho baba yako huyo unayemwona angalau ana nafuu ya maisha hayupo, utaishije? Fundisha mtoto kuwa na kiasi, fundisha kijana wako kuwa na kiasi. Asiende tu akatembee huko akaja kwambia bwana, mnatupikia pikia maharage kama watu tuko boarding hapa, mnatupikia maharage kama tuko jela sisi. Fundisha awe na kiasi. Awe na kiasi kuanzia kwenye kula, awe na kiasi kwenye kunywa, awe na kiasi kwenye mavazi, awe na kiasi kwenye matumizi ya pesa, awe na kiasi kwa kila kitu. Usipomfundisha mapema, ndio wale akifika shule za sekondari kila siku anapiga simu, yuko chuo, sio kwamba hana pesa, lakini anatamani tu akutaabishe taabishe, anapiga simu, baba leo sina hiki baba. Na kwa sababu umemzoesha kutokuwa na kiasi, unajikopesha huko, unafanya, unatuma, unatuma, unatuma. Mzazi mmoja alikuwa anatuma ada, anatuma, baadaye anafanya surprise, naenda kumtembelea mwanangu shule, anaambiwa mbona mwanao ishafukuzwa shule siku nyingi, wala hata hayuko shule. Yuko wapi? Hayupo shule, alishafukuzwa muda. Mzazi unatuma pesa kila siku. Fundisha mtoto kuwa na kiasi. Yaani wazazi tunaingia kwenye shida kwa sababu sisi hatuna kiasi, na watoto wetu pia hatuwafundishi kuwa na kiasi. Tunalea kizazi kibovu, tunazalisha kanisa bovu, tunazalisha taifa bovu pia. Somo la leo limetukumbusha mwito wa kuwa na kiasi maishani. Kiasi kinaanza na mimi kama mzazi, kinaanza na wewe kama mzazi, kinafuata na watoto ambao tunatunza taifa la kesho. Nipende kuwakumbusha ya kwamba tusisinzie wazazi, tusilale, Tusijisahau, tuendelee kuwaombea watoto wetu, lakini sisi tukijua ni mfano wa kwanza tunatazamwa. Kuwa na kiasi kwa kila jambo, ili usiumize watoto wako, usizalishe kanisa bovu, usizalishe taifa bovu. Niliwaahidi vijana, leo namalizana na habari za wazazi na habari za watoto. Kesho nitaanza na habari za vijana. Alikeni na wenzenu, njoni tujifunze. Kesho ni weekend, tujitahidi tuje kwa wingi, tuzungumze, tukumbushane yale ambayo unayafahamu na yale ambayo hauyafahamu. Tukumbushane kwa sababu tunatengeneza kaya na familia zilizo bora, tunatengeneza watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mungu awabariki. Tuombe. Baba yetu mwema, asante. Asante Yehova, asante kwa ajili ya somo hili zuri. Umetufundisha ya kwamba ulitununua kwa thamani na tunatakiwa tuitunze miili yetu kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi kama wazazi tunashauriwa kuwa na kiasi ili watoto wetu wawe na kiasi pia. Tusaidie kuwa mfano ulio bora kama wewe Kristo ulivyo mfano bora katika maisha yetu. Tunaamini utakuwa nasi, tabariki familia zetu, tabariki majirani zetu, tabariki kila mtu anayesikiliza masomo haya. Bariki mtumishi wako anapokuja kusimama kwa ajili ya huduma kuu. Ndilo ombi na tumaini letu kwa jina lako Yesu. Amina.